Naamini kilio chetu, kilio cha mama zetu kitafika kwa hisia positive kwako, wala hutatuona kwamba tumekuita hapa kuja kukuambia haya tunayokuambia. Mheshimiwa Rais, haya ninayosema hapa dunia inisikie. Nimemwambia Rais, sio hapa tu, kwenye vikao vyetu vya maridhiano tumewaambia, vikao vyangu na Rais tumemwambia, Rais ametusikiliza na ndio sababu anachukua hatua. Mama, endelea hivyo, tutakuunga mkono katika wajibu wako wakati sisi tukiendelea kujenga demokrasia, tukijiandaa na siku moja, siku za usoni kuchukua nafasi ambayo Mungu pengine atatujalia. Mheshimiwa Rais, kuna jambo lingine limoja nitalizungumza, swala ambalo tunaliita la COVID-19. Na hata baadhi ya vyombo vya habari vinavumisha kwamba eti tumeridhiana kwamba sisi tukubali dhambi iliyofanywa ya kupeleka wabunge wasiotokana na chama ndani ya bunge. Hatujawahi kuzungumza hivyo. Sisi kama chama tumesisitiza siku zote, kitendo cha kupeleka wabunge 19 ndani ya bunge ambao hawakutokana na maamuzi yetu ya chama ni uvunjaji wa katiba, ni uvunjaji wa sheria, ni uhuni ambao haupaswi kuvumiliwa mahali popote na yeyote anayependa haki katika taifa. Mheshimiwa Rais, utakumbuka nilivyokualika kwenye kikao hiki, nilikwambia mama, hili la wabunge 19 roho za watu zinavuja damu. Na narudia, sio kwa sababu tunawachukia wale wa mama 19. Wale walikuwa ni viongozi wetu, walikuwa ni sehemu yetu, walikuwa wamepigana na sisi, ni wanaharakati wenzetu, lakini walikengeuka. Na hao waliowasaidia kukengeuka ni watu walio katika serikali yako, ni watu walio katika chama chako, ni watu walio katika uongozi wa taasisi muhimu kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulia, tulia, tulia. Mheshimiwa Rais, jambo hili linatukwaza sana, na nina hakika linatukwaza taifa zima, na wala sio wanachadema peke yao. Taasisi kama bunge ambalo linapaswa kutunga sheria linastahili kuwa chombo kilicho safi. Pamoja na kwamba kesi iko mahakamani, Spika wa bunge anatambua vizuri sana kwamba tunavyozungumza leo hakuna zuio lolote la kimahakama linalowapa wabunge wale uhalali wa kubaki bunge. Wale wanajiwakilisha wenyewe na familia zao. Angalia wabunge wa viti maalum, Mheshimiwa Rais, ni watu wanaotokana na kundi la kina mama ambalo ni jeshi kubwa ndani ya chama chetu. Hawa wote hawana uwakilishi kabisa ndani ya bunge kwa sababu kuna watu 19 ambao mfumo wako na spika wako wameamua kuwalinda ndani ya bunge kitofauti kabisa. Na Mheshimiwa Rais, with due respect, wewe ndio mkuu wa nchi, wewe ndio unaidhinisha mishahara ya wale watu. Wewe Mheshimiwa Rais, tunakuomba hebu basi hurumia zile kodi za wananchi hawa masikini zinazowalipa mishahara wale wabunge. Mheshimiwa Rais, sisi kama chama tulilazimika kufundishana salamu mpya katikati ya utawala wa awamu ya 5. Tukafunzana salamu inayoitwa no hate no fear. Kwa maumivu na bakora ambazo tulizipigwa, tulilazimika kubuni salamu itakayowapooza wananchi, inawapooza wanachama wetu, Kwamba wasiwe watu wa kulipiza visasi na siwe watu wa kujenga chuki. Ndio tukaanzisha salamu ya no hate no fear, kwamba tuendelee kubaki katika ujasiri wetu, lakini tukibaki katika kuogopa kulipiza kisasi, kwa sababu wa kulipiza ni Mungu wetu na sio sisi binadamu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema tumefarijika na tumefurahia sana ujio wako. Asante kwako wewe binafsi, asante kwa vyombo vyako vyote vya dola ambavyo kwa njia moja au nyingine vimetusaidia katika kuhakikisha usalama unakuwepo. Asante sana wageni wetu mliotukimbilia, viongozi wetu wa kiroho, Baba Askofu na Shehe na Mheshimiwa Baba Fadha wetu, tunawashukuru mno kwa kutukimbilia kuungana na sisi na kutuweka katika maombi kwa Mungu wetu. Karibu sana Chadema Mama Rais.